Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe unayenisikiliza kwamba kuna kitu cha msingi lazima ukielewe. Na leo tunaenda kuangalia, je, ni wakati gani sahihi wa kuweza kujua kama mwanaume fulani yupo serious na wewe kwenye mahusiano, au mahusiano yataleta matokeo au hayatoleta matokeo. Watu wengi tupo kwenye mahusiano, tumeanzisha uchumba na wanaume, lakini hatujui kama wako serious na sisi, watatuoa au hawatotuoa. Au tupo serious kwenye uchumba na wanawake, hatujui kama watakubali kuolewa kwetu au hawatokubali. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kujua kwa hizi mbinu kuu tatu. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uwe tayari kumuuliza mapema kabisa. Hicho ni kitu cha kwanza. Umeanzisha uchumba, hata kama ni wiki moja, uwe tayari kuuliza. Kwa sababu gani? Usipouliza, ina maana utapoteza muda, utapoteza nguvu. Kumbuka, nguvu unayoharibu kwenye mahusiano ambayo hayana future, muda ambao unaumiza kwenye mahusiano ambayo hauna future nayo, rafiki yangu, utajuta baadaye. Ndio maana ni vizuri sana uulize mapema kabisa. Kwa hiyo muda wa kuuliza ili ujue kama mpenzi fulani yuko serious na wewe ni kitu ambacho lazima kifanyike mapema, hata mwezi haujaisha. Lakini pia kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia ni kuwa direct kwake, kumwambia kwamba sasa awe muwazi 100% kwamba je, yuko serious na wewe. Nikiwa na maana gani? Watu wengi huwa tunaogopa kupokea majibu yanayoumiza. Hicho ni kitu cha msingi lazima tukijue. Kwa sababu hata usipokuwa tayari kupokea majibu yanayoumiza, ina maana utakuja kuumia, umeshapoteza muda mwingi. Kwa hiyo ni bora uumie mapema kuliko kuumia umeshawekeza pesa, muda, nguvu. Lakini pia lazima anapokuwa amesema kwamba bana, mimi siko serious na haya mahusiano, muamini, kwa sababu yeye ndo mwamuzi, ataamua. Kwa sababu ukiwa na mwenzi ambaye hajawa serious, hajaamua kuwa na wewe, na wewe ukawa unamlazimisha kuwa naye, si kusema kuna kitu chochote unajenga, zaidi unapoteza muda wako. Kwa sababu ni mbaya sana ukiwa unalazimisha mtu ila baki upande wako, na wakati yeye anajua kabisa anakudanganya. Ni kweli hutopokea yale majibu na utahitaji asiwe mwazi kwako, kwa sababu unahisi atakuumiza, lakini atakuja kuache umeshakolea zaidi na zaidi, mwisho wa mwisho unakuja kuumia zaidi. Mfano, kuliko upoteze miaka miwili na mtu ambaye atakuja kukuacha, ni bora upoteze hata mwaka mmoja au miezi 6, lakini baadaye hiyo miezi mingine inayobaki basi itumie kwa ajili ya kuponya maumivu, ili baadaye usije ukaishi maisha yasiyo na furaha. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri uweze kukizingatia, lazima uwe tayari kujua muda wako na nguvu yako unawekeza kwenye kitu gani. Unajua, ukishajua kwamba muda wako, nguvu yako unavyovitumia kuviwekeza kwa mtu vina thamani, hautoweza kuruhusu kuwekeza sehemu isiyo na thamani. Wanawake wengi na wanaume leo wanateseka, wanaumia, wanajuta, si kwa sababu hawakuona ishara, ila waliona ishara wakapuuza. Leo wamekuja kuumia sana. Unapokuwa na mwenzi ukagundua ishara mapema, usijaribu kulazimisha. Unapogundua mapema, usiendelee kuhisi kwamba ipo siku labda atabadilika. Mtu asipokuonesha mahusiano mazuri mwanzoni kabisa mwa uchumba ambapo kuna mahaba bado, rafiki yangu, ukazidi kumvumilia, utakuja kujuta baadaye. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia, sikiliza, naamini hichi ninachokufundisha kwa sababu kitaweza kukusaidia ili usije ukaumia. Kumbuka tuna vitabu, kumbuka pia tuna ushauri. Usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Wote ambao wamechukua vitabu vyetu, vipo vitabu zaidi ya 9. Kuna kimoja Kinaitwa Namna ya Kumrudisha Ex Wako Haraka Sana, hata kama ni miaka 30, miaka 20, miaka 10, atarudi kirahisi. Lakini pia kipo kitabu cha jinsi ya kupona maumivu ya mapenzi hata kama unampenda. Kuna kitabu cha jinsi ya kupata ndoa. Je, unaelekea miaka 40, 50, unaenda kuzeeka, utapata kirahisi. Lakini pia kuna kitabu cha jinsi ya kuponya maumivu ya mapenzi hata kama unampenda. Kuna kitabu cha jinsi ya kuponya ndoa yako hata kama ndoa yako imeshaanza kutoa taraka au ameshaanza kufuatilia taraka, itakaa sawa, itapona kirahisi. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu hichi. Je, ni mtu ambaye hujui lugha ya mwenzi wako ni ipi? Hujui namna sahihi ya kutuma message itakayoweza kumchanganya mwenzi wako? Unahitaji kumteka akili mwenzi wako achanganyikiwe juu yako. Usihangaike, usiende kwa waganga wala kutafuta dawa. Tutakufundisha, tutakupa vitabu, tutakuelekeza, na maisha yako lazima yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.